Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu ili nikufahamishe vile hali ilivyo, kwa sababu kituo hiki lazima tuhakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. Siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026, katika taifa la Kenya kulikuwa na parliamentary group meeting kati ya chama cha ODM na chama cha UDA, yaani kwa Kiswahili mkutano wa wabunge wa chama bungeni, chama cha UDA na chama cha ODM, mkutano ambao uliandaliwa katika ukumbi wa KICC. Unajua ni kipi ambacho kimefanyika? Sasa hiyo ama hilo ndio naenda kukufahamisha. Wabunge 28 wa chama cha ODM waliweza kugeukia Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga, wakajiondoa katika mkutano huo, hawakuhudhuria. Na wabunge wale ambao wamechaguliwa kuwakilisha Kenya katika bunge la Yala nao pia hawakuonekana. Musije mukasema ni matamshi yangu, kwa sababu nitakupigia hesabu ya wabunge ambao walihudhuria kulingana na ripoti ambayo iliweza kusomwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais. Aliposimama aliweza kutangaza na kusema ya kwamba wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza waliohudhuria mkutano ule walikuwa 137 na wa ODM walikuwa 68. Ikumbukwe ya kwamba ODM ina wabunge 86 katika bunge la kitaifa, lakini waliohudhuria ni wabunge 60 kulingana na ripoti ambayo tuko nayo, kumaanisha 28 hawakuhudhuria, waliondoka katika mkutano huu wa KICC, hawakwenda pale. Maseneta kutoka mrengo wa Kenya Kwanza waliohudhuria walikuwa 22 na 38 wa ODM, kujumlisha pamoja ni 60. Tumsikize Profesa Kithure Kindiki vile aliweza kusoma hesabu, kisha baadaye tuipige tuone ni idadi ya wabunge wale ambao hawakuhudhuria. Kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe. Wewe mgeni, njoo ingia na viatu. Hiki kituo ndicho bora kina kutaarifu habari za ukweli. Bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, kando yake kuna kengele, washa kengele ili wakati tunaweka kanda utakuwa unapokea notification kufahamisha tumeweka kanda. Tumsikize Profesa Kithure Kindiki.
137, sorry, from UDA and its affiliates in Kenya Kwanza, and 68 from ODM, total 205. Members of the Senate from Kenya Kwanza, 22 and 38 from ODM, total 60. EALA members, 3 from UDA and none from ODM. I don't know where the ODM EALA Brigade is.
Sauti hiyo ni ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Wabunge 28 kutoka chama cha ODM hawakuhudhuria mkutano wa wabunge wa chama katika bunge la kitaifa. Waliweza kujiondoa kwa mkutano huu ambao ulikuwa unaongozwa na Rais William Ruto na Oburu Odinga katika majengo ya KICC. Na wabunge wale wa Yala kutoka chama cha ODM na wao hawakuwepo. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the real context why 28 ODM members of parliament skipped to attend today's parliamentary group meeting that was held at KICC Nairobi. Kwa nini wakajiondoa katika mkutano huu? Sababu ni zipi? Point number 1, they are not supporting the so-called broad-based government. Hawa ambao hawakuhudhuria hawaungi mkono serikali jumuishi, ndio maana hawakuhudhuria. Tumemuona mara mingi Oburu Odinga akitembea akisema ya kwamba tunataka power na ODM inaenda kuunga mkono kuteuliwa ama kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto in the next general elections 2027. That means some of ODM members of parliament have distanced themselves from supporting the so-called broad-based government and even the next year general elections. Kwa hivyo hawaungi mkono, ndio maana wakajiondoa, hawakuhudhuria mkutano ule ambao uliweza kuandaliwa katika majengo ya KICC. Hata hivyo, kuna wale ambao waliweza kuhudhuria. Bunge la Kitaifa wakati litavunjwa next year for campaigns, wale walihudhuria, kuna baadhi yao ambao watajiondoa katika mrengo wa kuunga mkono broad-based government na waingie katika mrengo wa upinzani, kwa sababu ninaamini kuna baadhi ya wale ambao watajiondoa ili kuunga mkono mrengo ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua na Professor, yani Dr. Fred Matiang'i in the next general elections. Lakini sasa hivi hawawezi kuruka kwa sababu kuna supu ambayo wanaendelea kumumunya mumunyu mumunyu sasa hivi. Kwa hivyo hii ni ishara tosha kwamba kuna udanganyifu wa kisiasa hapa na pale, kwamba mimi chama changu kiko na wabunge wengi, kiko na maseneta, kuna wale wayala hapa na pale watakuunga mkono, utateuliwa tena, tutafanya hivi na hivi. Tuongoje, tusubiri next year, kwa sababu uchaguzi utafanyika August according to the constitution that was promulgated in the year 2010. Bunge litavunjwa 3 months tu. Kwa hivyo kuna wale ambao wataruka kamba ya broad-based government na wajiunge katika mrengo huu mwingine. Tegea tu, you will see changes. Wait and see. We are here. By God's grace, tutakuwa tunafahamishana. Weka hii kanda mahali for future reference. Tutaitazama kile ambacho nimewaambia siku ya leo. Kuna wale ambao wamekaa pale kwa sababu kuna supu sasa hivi, lakini bunge la kitaifa likivunjwa watahama ili waweze kuchaguliwa kutoka mrengo huu mwingine, kwa sababu hali ya hatari ya uongozi imetangazwa katika taifa la Kenya, haswa kwa slogan ile ambayo ilianzishwa na aliyekuwa naibu rais katika taifa la Kenya Rigathi Gachagua kwamba one term, one term, haswa katika eneo la Mlima Kenya kutakuwa na kizungumkuti. Niliona jana wakati wa ufunguzi wa ofisi za naibu kamishena zile ambazo ziliweza kujengwa na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu katika eneo lile la Kahuro, Ndindi Nyoro akajenga afisi, lakini tukashuhudia sabotage ikifanyika. Machifu hawakuenda kuhudhuria uzinduzi wa ofisi ile ya Ndindi Nyoro. Administrators, ukipenda wasimamizi, hawakuhudhuria function ile. Na baadaye tunataarifiwa kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo kutoka kwa Ndindi Nyoro, anadai ya kwamba kuna maafisa wa polisi ambao walikuwa wanataka kusambaratisha na kutawanyisha wale ambao walihudhuria uzinduzi wa ofisi ile, lakini wakazidiwa nguvu na wale ambao ni wakazi wa eneo hilo. Na yeye alikuwa mmoja wa wale ambao walichaguliwa kutoka chama cha UDA. Kwa hivyo tarajia mengi, mabadiliko makubwa hasa katika sekta ya siasa before 2027. What do you think? Je, unaamini ya kwamba kuna wengi ambao watajiondoa katika mrengo huu wa broad-based government? Niandike katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.
Thank you for watching. Adios.